Aje wa Kenya enyewe wakosa akili ni wengi sana. Walikuwa hapo busy unachangisha vipesa vyako. Lakini Senior Dave na Annita Dave True K na nini. Saa zingine tunaweza kuwa tunalaumu hawa watu, lakini wajinga walizaliwa hapa Kenya. Mnataka vijana wafanye nini? On a serious note, mnataka Senior Dave afanye nini? Na kuna watu walizaliwa tu wajinga. Hata ukikuja kuambia huu kijana anasherehekea maisha yake na bibi yake, bado watajikaza tu, hapana amekidnapiwa, hapana ameshikwa, ako na polisi. Hii ni TikTok account. Okay? Just so mi naona hao wajinga ambao bado wanaamini hizi vipindi za huyu jamaa na kukidnapiwa kwake au kushikwa na polisi kwake, iendelee tu hivyo. For instance, this is Annita Dave real account, okay? On TikTok. This is real account on TikTok. Annita Dave amepost nini? Hizi video zenye amepin hapa ni video gani? Ni video za kitambo kidogo. Lakini ni video amepost how long ago? Just 4 hours ago, around 4 hours ago. Huyu ni mtu mwenye mko busy kusema kwamba bwanake ameshikwa. This is good. Kuleni pesa ya hawa wajinga wako kwa mitandao wanawaombea. Ona, hata wajinga wa pay attention ati angalia hapa. How is our king? Kimama tu kimzee hapo hivyo akitumia akili. Kwa Senior Dave hatutoki, hatubanduki mpaka mwisho. What they don't understand, this lady is not even concentrating on their nonsense, you get? Hata yuko interested, hata kurespond to thank you for your prayers, thank you for what? Nyinyi ndio mnajikaza hapa. Endeleeni kuchanga. Madam, enjoy the money. Enjoy the good life. Wajinga ni wengi na wataendelea kusuffer. So wale wa michango tafadhali changeni. Senior Dave ameshikwa na wakati ameshikwa ako kwa cell, inafaa mchange. Ndio huyo hapo ana dance, ana enjoy, anajibamba. Alafu unajua nani ana shoot video? Bwanake. Lakini jueni makamasi imejaa kwa akili. Ha? Endelea kuomba, sawa? Alafu hapa kuna actor wa kulipwa. Huyu jamaa ndio alitumia mama yake kudanganya mama yake amekidnapiwa. Huyu mkachanga. Huyu ndio alitumia baba yake kudanganya baba yake ameanguka na pikipiki. Huyu jamaa huyu. Mkachanga. Hamkuwahi ona babake alikuwa hospitali gani? Iko wapi hata receipt ya kuonyesha kwamba kulilipwa hospitali? Nothing. Hamkuwahi ona yeye kama DCI ni wapi walipeleka wale watu walikidnap mama yake? Nothing. Sasa ako hapa kujifanya kwamba rafiki yake Senior Dave ameshikwa, ati sasa analia. Angalia hapa. Alafu anaangalia comment section, unaona? Anaangalia comments kama zinakuja. Watu wana watch ama wao. Anaangalia kama watu wana watch. Unisamehe. Hata Tiongo amecheka. Sasa this guy alleges to be a DCI officer, right? Now, as a DCI officer, I would be very concerned if indeed my friend has been arrested or kidnapped for that matter. I will not be on the screen crying. So what will I do? I will do a follow-up maybe na mapolisi. Wacha nikwambie kitu ya kwanza unafaa kujua. Polisi wote Kenya wanajulikana na wako kwa groups zao hata za WhatsApp na other police groups. So at least tu jamaa ange make step ajue ni police station gani Senior Dave amepelekwa ama nini. Bibi yake ana dance kule TikTok, mumeona? Yeah? Bibi yake ana dance kule TikTok, anajibamba, alafu nyang'ao hapa inalia ati hii ndio DCI. DCI angekuwa ashafika ile police station, probably ameona hata Senior Dave anaendeleaje, wakazungumza. Mungeona bibi yake badala ya kudance kwa mitandao just a few hours ago, angekuwa kule maybe amepeleka chakula, waangalie hali ya Senior Dave. But ako hapa anatengeneza vipindi vya kulia a whole DCI. Kama unajua huyo your ex ndio ameshika nani? Ameshika ndio ameshika anaitwa Malaika YouTuber ndio ameshika ama amepanga Senior Dave kushikwa. Mbona usifanye mpango kwamba hii ni defamation, ni uongo, Senior Dave hajafanya ile mambo, ufuatilie kama polisi akamatwe?
Eh? Ama uingilie katikati, at least usaidie rafiki yako. Uko hapo unalia kwa mitandao. Mafans ndio polisi. Mafans ndio wataachilia nini? Senior Dave. Alafu tule tumama ambapo tumeingia inbox unaweza ona tu comments tu hapo. Eh? Sijawahi ona machozi ya Fred. You are a true friend. Hebu tuone comment hapo chini. Frederick, take heart. Mungu atapigania and he will. Kwani wote mnakuwaga hamkuenda shule? And he will be released in the name of Jesus Christ. Fred, don't cry. Dave is protected by Yaani hawa watu shule ni Fred, sorry, don't cry dear. We have the pain but God has. Ah, wacha waibiwe. Acha wagongwe, acha wachange bana. We cannot help everyone. Wacha hawa wase wachange jo. You get? So some of these jokes that actually happen on social media, at times mi naona tuziendelee. Unaona? Naona tuziendelee kwa sababu watu wamezaliwa kwa wapumbavu na hata waezi jiuliza maswali. We jiulize, mtu mwenye anaweza tumia mama yake, eh? Mtu anaweza tumia mama ya the own mother, adanganya mama yake hii kitu ni ya kuigiza tu, ni ya kufurahisha watu kwa mitandao, kumbe mama yake ajui wanachanga huko nyuma ya tent. Mtu analeta babake kwa sina, anadanganya babake amekuwa na accident. Just the following day nikaonyesha picha, nikaambia ndio huyu baba Freddy ako sawa, ako intact. Huyu ndio bado mnaamini ati anawaambia Senior Dave ameshikwa. Sikizeni hapa watu wa Mungu. Mimi sina chuki na huyu jamaa, simjui at a personal level. Ile kitu najua huyu si polisi, hajawahi kuwa polisi hata siku moja. Huyu ni mkora, ni mwizi wa mitandao na wanafanya michango ya mitandao kuibia watu. Hakuna kitu kingine hawa watu wanafanya. Ile pesa we unatuma, naendelea kutuma. Hawa wanajibamba, wanajijenga, wanaendelea kufanya nini? Wanaendeleza maisha yao vizuri. So wewe endelea kutuma hizo pesa tafadhali. Continue, you are doing a good job. Endelea kuwajenga wewe mwenyewe ukiteseka. Ukienda live yao kama for example ya TikTok hii yenye uoni, wewe ni mara ya mwisho ulienda ukakula kitu inaitwa sizzling fish. Ukaenda swimming, eh? Ni lini? Ukaenda ukakula sizzling fish. Wewe unajua sizzling fish ni nini? Wewe unajua hii ni pesa ngapi? Hii table peke yake hii. Senior Dave hakutoka hapa na less than, I think kama ni pesa kidogo sana, kama ni pesa kidogo ni 7000. But hakutoka na less than 7000 hapa hivi. Hii inaitwa sizzling fish. Don't joke around with the sizzling fish. Alafu wewe uko hapo na njaa zako hapo. Senior Dave, we are still with you. Our God will protect you. Senior Dave, kanyaga kabisa. Enda usi sasa rudi. Enda sasa, enda useme hata ni 500 bond inahitajika, 500,000 ama weka mita. Anita Dave, mkikula pesa unaenda una dance kabisa. Ai, kwani itaambia wajinga hadi lini? But in the meantime, thank you so much guys. Continue subscribing, hitting notification bell. Wenye wanachanuka wachanuke, wajinga waendelee kuibiwa. Kwani ni nini? Ni kesho? Ai, yeah, hivyo ndo kuko bana. Yaani mkiambiwa vitu mnaona kwamba ni chuki, lakini ndo ukweli sasa huu. Ya? Mwanadada amfurahia hapa. Mungu nakuomba unionekanie, nionekane nie nie nie. We! Wacha nie nie we eh eh eh. See you in the next one.